Kwema kabisa mzee.
Kwema mzee.
Uko vizuri? Usishtuke bwana mzee. Usishtuke bwana. Wewe mzee ni shabiki wa timu gani? Eh bwana Macho, mbona anashtuka mzee wangu? Eh bwana Macho, mbona anashtuka mzee?
Yaani ndio hivyo tena, watu wa Yanga mara nyingi sana ni mara nyingi wanaziogopaga kamera.
Ah, Yanga huyo.
Watu wa Yanga ndio walivyo hivyo. Mara nyingi sana watu wa Yanga mimi nimeshawasoma hapa, wakishafika hapa yani wanapenda sana kuongea ongea, lakini wakishaona kamera tu yani wanakuwa sio wengi sana wa kuzungumza katika masuala kama hayo.
Ah. Eh. Na hapa muda wa kazani wakati nakuja Yanga walikuwa wengi sana.
Wa kutosha kabisa yani, lakini kila mmoja sasa hivi ameingia mtini yani.
Siwaoni kabisa mimi mwenyewe.
Haonekani kabisa yani. Sasa kikubwa zaidi yani na bado.
Eh.
Yani mwisho atakimbiana mpaka yani basi wasema wa shama pale Azam pale. Mazale washaondoka hapa wako KMC kule na kule vile vile wataondoka.
Na wamesema wanawafuata kule ili na nyie mtaondoka. Yaani nyie ndio sasa mtawapisha pale.
Sasa sisi hatuwezi kuwapisha kwa sababu tushajua wale mitego yao tushajua sisi yani. Kwa hiyo sisi pale tutenda nao sambamba tu.
Mitego yao ipi?
Mitego yao tunajua tena watu wa kujidunga. Kwa hiyo wamekuja pale kusudi wajifiche.
Wanajidunga na nini?
Wanajidunga na misindano.
Kwani kuna sindano wapi zilionekana?
Sindano wanajua wenyewe waliziweka sehemu gani na sehemu gani zimeonekana.
Eh.
Hiyo si tunayo.
Eh bwana, wanasema wanachukua ubingwa sasa hivi.
Ubingwa upate wapi? Ubingwa hawezi wakaupata.
Eh?
Ubingwa hawezi wakaupata. Kwa dalili zenyewe hizi.
Eh.
Zile nguvu zilikuwa za soda tu kabisa.
Wanasema mnajitafuta.
Sisi hatujitafuti. Kwani sasa hivi tumeshawazidi tayari.
Wanasema pointi moja sio pointi.
Pointi moja sio pointi, lakini ubingwa lazima unakuja kwa sababu ukishaanza kupoteza basi mchezo ndio unakuwa unaishia hapo.
Wanarudi na nguvu sasa, maana yake ligi imesimama, wanarudi imara.
Yaani wao ligi imesimama, watakaporudi na ile misindano tayari tushashtukia, tukianza tukaona ni kwenda kuwapima kwanza. Halafu tutajua inakuwaje yani.
Eh bwana, tumaliza na bwana Macho mwenye kijiwe hapa Mbezi. Sisi bwana hatuna la ziada, endelea kufuatilia TV3 live kabisa kutokea hapa Mbezi.